Sana ndugu zangu wafanya biashara na wale wote wenye mamlaka ya kukusanya kodi ZRB na TRA, endeleeni kukusanya. Wafanya biashara lazima mlipe kodi, na kila mtu mwenye jukumu hilo lazima afanye hivyo. Hizi kodi tukikusanya ndio zinatusaidia kufanya mambo makubwa kama haya.
Dr. Shein ametoa wito huo katika hafla ya ufunguzi wa jengo la Sheikh Thabit Kombo, Thabit Kombo Building, lililojengwa kwa ushirikiano kati ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar CCM na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF. Amesema katika kufanikisha dhamira hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuimarisha mazingira ya kuendesha shughuli za kibiashara pamoja na kukuza uwekezaji. Rais Dr. Shein amesema ni vyema masuala ya maendeleo yakazingatia wakati ili kufikia mafanikio.
Ukikataa kuufuata wakati, ukang'ang'ania na mtazamo wako, wakati utakupita, na utakapotaka mara ya pili jambo halipo, shakwisha. Ndio nikamtuma ndugu Vuai, Ali Vuai, kaseme na wenzetu wa Kisonge, waambieni wakati unakwenda. Wakichelewa ZSSF itawekeza pale pengine.
Dr. Shein amesisitiza umuhimu wa kudumisha na kuimarisha usafi.
Kila mmoja achukue tahadhari ya matumizi na utunzaji. Tusifuje kwa sababu mali ya serikali, tusifuje kwa sababu mali ya CCM. Hapana, tutunze. Lakini si wenyewe tuweke unadhifu, tuweke unadhifu. Zanzibar iwe safi, mji wetu uwe safi, na tuna kila sababu ya kuweka Zanzibar safi. Maana Zanzibar sasa imepata hadhi ya kuwa jiji, jiji la Zanzibar.
Akielezea sababu za jengo hilo kuitwa jina la Sheikh Thabit Kombo, Rais Dr. Shein amesema kutokana na mchango mkubwa alioutoa kiongozi huyo katika siasa za ASP na CCM.
Marehemu Sheikh Thabit Kombo alikuwa ni katibu mkuu wa mwanzo wa chama cha Afro Shirazi. Alisimamia kuunganishwa chama cha African Association na chama cha Shirazi Association.
Mapema, Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa amesema wajibu wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF hauko kwa wanachama wake pekee.
Hili ni miongoni mwa wajibu wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii, sio kwa wanachama wake tu, bali ni kwa jamii yetu yote.
Naye makamu mwenyekiti wa Baraza la Wadhamini wa Chama cha Mapinduzi Pandu Ameir Kificho akatoa salamu za ushirikiano wa ujenzi huo.
Kwa niaba ya Baraza la Wadhamini nichukue nafasi hii kupongeza sana mradi huu, na siku zote umoja na mashirikiano ndio unaleta ushindi kama huu.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Hamis Musa Omar akatoa taarifa juu ya ujenzi wa jengo hilo la Sheikh Thabit Kombo.
Jengo hili lina ghorofa tano, ghorofa moja chini ya ardhi yani basement, ambayo itatumika kwa ajili ya maegesho ya gari, na sehemu hii ina uwezo wa kuchukua gari takriban 20 na vyombo vya maringi ya mawili, vyombo vya moto vya maringi mawili 16 kwa wakati mmoja. Ghorofa ya chini yani ground floor na ghorofa ya kwanza ambazo ni sehemu ya maduka ya biashara zitakuwa na jumla ya maduka 48 ambayo yote yatakodishwa.
Katika hafla hiyo, viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Seif Ali Iddi na mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi walihudhuria. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.